Safi kabisa, mtazamaji wa Culture Hub TV, kama kawaida, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, tunafanya mambo na art, yani sanaa, ndani ya Sanaa Times hapa kwenye Culture Hub TV. Mimi naitwa Papa Tony na hii leo tumekutana na msanii anaitwa Bindu Bichenjanga, msanii maarufu sana hapa nchini Kenya. Amepiga mziki ambao unajulikana kote kote, ukienda Mombasa, Meru, hapa Bungoma, Trans Nzoia, kote kote utasikia mtu akisema Bindu Bichenjanga. Uko tayari kumfahamu msanii mwenyewe hitmaker wa Bindu Bichenjanga? Karibu sana bwana, habari yako bwana?
Mzuri sana ndugu yangu.
Mimi nafurahi sana kukutana nawe.
Asante sana.
Nasikia kwamba ulipiga Bindu Bichenjanga ukapewa mamilioni ya pesa mpaka ukapotea. Sasa siku hizi sisi hatuonekani bwana. Hebu tuambie.
Hey. Kwanza sana nataka niko na furaha siku ya leo kukutana na nyinyi. Ningependa sana kusalamia mafansi wangu wote ambao wamenisikiliza, ambao wananitazama, wanafurahia muziki zangu, wanacheza muziki zangu sana. Nina furaha sana mimi mwenyewe ndiye huyu naitwa Amos Barasa aka Bindu Bichenjanga. Ninataka kuwafahamisha hivyo kwa sababu wengi sana wamekuwa na wasiwasi wakisema msanii wetu ameenda, amekufa, ama nini nini. Pula ya watu kutokea kutangaza vitu yenye haviko. Mimi ndiye huyu niko live na ninaendelea kuimba. Kuna mambo mapya ninawapangia yanakuja ndugu yangu. Wacha turudi kwa swali ambayo umeniuliza ati mimi nilipata mamilioni.
Ukakula ukapotea kabisa.
Nikakula nikapotea kabisa. Nilipotelea wapi? Mimi ndiye huyu. Ile mamilioni ndio nahitaji bwana. Sijapata kitu. Vile niliimba hiyo wimbo sijapata chochote ndugu yangu.
Vipi bwana?
Vile unaniangalia hivi hakuna kitu nilipata. Sasa natakana kila mtu ajue. Wasifikirie tu vile wewe unafikiria nilikula mamilioni. Wengine wanasema, wengi sana husema. Lakini ndugu yangu, wimbo yangu ilitumika. Ilitumika na waheshimiwa, ilitumika na kila mtu alifurahia hiyo wimbo yangu. Wengine hata walitumia slogan tu ya kutumia Bindu Bichenjanga kwa makalenda yao wakitafuta kampeni. Lakini hakuna kitu chochote mwanasiasa yeyote amesimama akanipea. Sasa nataka kutangaza leo ndugu yangu, hebu wanipee hiyo mamilioni yangu mimi nianze kukula bwana.
Ili upotee vizuri.
Wasingoja ati mimi nikufe waanze mchango, mimi niko hai. Wanipee mamilioni nikule juu niliimba bwana, hiyo wimbo ni Mungu alinipea. Na hiyo ni talanta kutoka kwa Mungu. Hao watu walete hiyo mamilioni nikule.
Kuna kitu nitakuwa nakuuliza kwa maana kimefanyika juzi mwezi wa 8, nitakuwa nakuuliza baadaye. Lakini tukiangalia huu wimbo wa Bindu Bichenjanga, umeuimba mwaka gani?
Niliimba 2013 December. Na vile nilirekodi hiyo, tulirekodi hiyo wimbo, niliingia kwa studio baada ya kampeni ya kura iliyopita 2013. Ndio mimi nikiimba wimbo, nikienda kutengeneza hiyo wimbo. Na hiyo wimbo nataka kwanza kuambia wasikilizaji wangu wote, fans wangu, hiyo wimbo si kuunda ya campaign, si kuunda ya siasa ya mtu. Ilikuwa wimbo yangu tu vile pia mimi msanii niimbe vile wasanii wengine wanatoa manyimbo zao. Lakini ikakucha polepole, ikaendelea polepole na watu wakaipenda. Hata ikafika 2014 tena wakatangaza ukora ukora ati Bindu Bichenjanga amekufa. Mimi sikukufa, niko. Hiyo wimbo ikaendelea ikaendelea ikafika 2016 ndio wanasiasa waliishika sasa wakianza kuicheza wakitumia kampeni yao. Na yenyewe nilisema ukweli Bindu Bichenjanga. Lakini walitumia walifurahi, lakini mimi nasema mimi ndio huyo niko pure pure bwana, hakuna chochote nilipata kutoka kwa waheshimiwa hawa walitumia nyimbo zangu.
Wakati unarekodi huu wimbo wa Bindu Bichenjanga ama wakati unaandika, ulikuwa labda nini kilikumotivate ukaona kabisa ya kwamba mambo yanaweza ikabadilika?
Mambo niliona ikipatilika ama wakati nilianza kuandika Bindu Bichenjanga, kwa kusema ukweli maisha yangu mimi mwenyewe ndugu yangu nilitoka mbali. Mimi nilikuwa naosha magari, Nikakuwa ninauza njugu kwa nini, nikaendesha bodaboda na nilijaribu kila kitu kufanya nikijua labda sitasonga, lakini wakati nilifika na nikaona kweli maisha yangu yenyewe imebadilika, nimeanza kuimba sasa na nikaona sasa sitakuwa vile niko. Na kwa wale watu 2013 walitarajia wapite kura, kuna watu walisema wanaenda heki, hao ndio walipita kura, ndio nilisema kweli bindu bichenjanga. Unaona? Sasa tukaendelea bindu bichenjanga kwa kila mtu. Wewe hata wewe ulikuwa mdogo, saa hii ukienda kwako labda wewe ni papa.
Kweli.
Tukiendelea utakuwa babu. Sasa iye naendelea tu bindu bichenjanga ndugu yangu. Leo umekosa, kesho utapata. Ndio ilifanya nikatunga hiyo muziki.
Wakati unatunga ulitarajia kwamba itakuwa hit ikufanye ujulikane ulimwengu mzima?
Wakati nilitunga hiyo wimbo, hata nikarekodi ilinimaliza moyo kwanza na wasanii wenzangu juu hiyo wimbo ilikuwa ikiimba mahali wanasema sasa wewe msanii uliimba nini hii? Nini kitu gani uliimba hii? Sasa hata paka sikutarajia paka itahiti, lakini mimi niliamini Mungu paka nikasema Mungu, sasa ile wimbo ulinipea niimbe ndio hii, niongoze nione vile ninaonekana nayo. Na hiyo tu wimbo ndio ninaonekana. Na hiyo jina tu Bindu Bichenjanga ndio kila mtu, kila msanii anatamani aitwe hivyo, lakini haiwezekani bwana.
Na tukiangalia umetaja kwamba wakati wa kampeni wanasiasa tumeshuhudia 2017 wakitumia NASA, Jubilee wakitumia. Ina maana kwamba hawakuwa na kulipa wanasiasa, walikuwa wanatumia bure.
Hawa waheshimiwa hakuna kitu walinilipa. Wewe ungeona nione maisha yangu vile niko, ningekuwa nimepata hiyo mamilioni yenye mnasema ndugu yangu. Kama msanii ningekuwa nafanya naishi maisha gani? Sasa unajua mimi nina hustle tu kwa ajili ya ukulima nini na muziki ninaendelesha, lakini sijaipata pesa mamilioni yenye wanasema, ama Wakenya ama wafanisi wangu wanasikia Bindu Bichenjanga ako sawa alipata. Mwingine akasema nilipewa gari, nilipewa nini. Hakuna kitu chochote nimewahi pewa na mheshimiwa yeyote. Niko tu hivyo ndugu yangu.
Na upande wa YouTube ukakuwa unapokea malipo wa wimbo.
Upande wa YouTube umekuja mzuri. Kuna watu walicheza na wimbo zangu na nyimbo zangu kwa YouTube. Majina wanaandika majina yangu Amos Barasa, lakini picha wanaweka yangu, lakini wanachukua details zenye si zangu, wanabadilisha wanaweka sawa. Wao wanapata pesa na mimi sipati.
Hizo details ni za majina.
Kuna mabwenyenye tu wako huku nje.
Wanaweka details kama za bank ama
Wanaweka detail yani kama account number wameweka yao, namba ya simu wameweka yao, lakini kwa wimbo ni yangu, sauti ni yangu, picha wanaweka yangu. Mtu yeyote akiangalia hiyo channel akifuatilia anajua ni mimi, lakini sio mimi. Sasa YouTube inalipa na vile panga vile details zinaenda, inalipa kwa hiyo detail ile account, lakini mimi msanii niko hivi sipati.
zile account numbers.
Hivi juzi juzi ndio tulifuatilia na niko na kesi na hao watu na niko na lawyer anashughulika na hiyo kesi.
Hivi unaona kama kukosa labda wasanii kuelewa kwamba wanatakiwa kucopyright kazi zao ndo zimefanya wanasiasa wakitumia, ama unaweza ukalaumu nani kwa wanasiasa kutumia miziki ya wasanii alafu wanawaacha hivyo?
Mimi nina ruti kwa sekta ya usanii waimbaji, tunaumia ndugu yangu. Mimi nimelala peke yangu chini, nimelala, nimeamuka, nimetunga wimbo kama vile nilitunga Bindu Bichenjanga. Lakini mtu yeyote anatokea kando tu, yeye anafurahi vile naimba tu, anacheza hiyo muziki, anafanya nini. Mimi ninaambia hata waheshimiwa wetu hawa, hata wangekuwa tu na nini idara ya minister, pia sisi tukue na minister, tukue na waziri kwa bunge wa kututetea sisi wasanii, wa kujua msanii fulani ametoa wimbo yake na haki yake apewe. Sisi tungekuwa tunapewa, lakini wengine pesa ikitoka ati sijui wanapewa wasanii pesa fulani mamilioni. Mimi sijaipata sababu mimi wasanii wale wanapata sijui wanakawana, lakini mimi siko. Sasa unakuja kupata mlipata pesa. Hiyo kitu inauma, changamoto napitia, unapita kwa mtu anasema mlipata pesa, lakini msanii kama mimi Amos Barasa Bindu Bichenjanga sijapata kitu chochote ndugu yangu.
Kutokana na nyimbo zangu. Imefika mahali sasa hata msanii yoyote anachukua tu hiyo wimbo Bindu Bichenjanga, anaenda mahali anaperform wimbo yangu. Unaona? Wanaenda wanafanya vitu yao nini. Sasa mimi ndio sasa ni kuanzia leo, ndugu yangu, kama mtu ametumia wimbo yangu atanilipa. Na mimi ninatafuta tu ma evidence yoyote, kama ni waheshimiwa, niko na makilipu walicheza naso kwa kampeni, ninawajua. Mimi nitawafikia wanilipe.
Hii ni changamoto kubwa. Umekuwa na upande wa media pia kucheza. Unajua watangazaji pia wanakuwa na mambo yao. Akicheza wimbo wako anataka umlipe, sijui vitu kama hizo. Umekwaruzana na wanahabari pengine kwa njia moja ama nyingine.
Kuna watangazaji wengine wao nimekosana nao ama nimekwaruzana nao. Kwa sababu wewe kama mtangazaji, kitu cha kwanza nataka kuambia watangazaji watangaze kitu yenye iko. Asitangaze kitu yenye ameandikiwa ama yenye anakuja tu kwa sababu yeye alisoma edit. Anatumia kutangaza vitu ya uongo kama yenye walitangaza juzi ati Amos Barasa amekufa ama Bindu Bichenjanga amekufa, na wewe uko kwa media utakuwa muongo wewe wa kwanza. Sasa kitu cha kwanza, watu hao ninakosana nao sababu wewe uko na namba yangu, umepata message ati mtu anasema tangaza hivi, na wewe huwezi nipigia mimi kuniambia iko hivi iko hivi. Wewe mwenyewe ukuwe na ukweli yako, unakimbia kwa mashini kutangaza kwa sababu mshahara yako inakula, unakula, lakini vitu ya kufanya ya ukora, ndugu yangu, Bindu Bichenjanga. Unaona, hiyo ndio nilifanya. Kuna wana habari, waandishi wa habari wengine anatangaza kuongwa, unasikia? Anatangaza vitu yenye haiko kwa sababu wamempea kitu, lakini hiyo vitu itakuja kuwaumiza. Ndugu yangu, niko naenda kutoa wimbo kali sana, na hiyo wimbo itakuza kila mtu, ndio tuendelee. Bure watangazaji wengine ninakosana nao kwa sababu hawafuati ni nini chenye wanafanya, wamesahau. Yani wao wanaona tu pesa, lakini hawaoni kutangaza yenye wanatangaza.
Na mtazamaji, tuko naye Amos Barasa, msanii ambaye ni hitmaker wa Bindu Bichenjanga. Anazungumza kwa machungu kuhusiana na kile kisa cha hivi majuzi mapema mwezi Agosti, ambapo unakumbuka msanii Storm Diwa Child ama Peter Oteng, yule msanii ambaye aliuawa. Pia alichukua some sort of aka pirate wimbo wake Bindu Bichenjanga akatumia katika wimbo wake, na wakati anakufa basi baadhi ya vyombo vya habari zikatangaza kwamba aliyekuwa ameuawa alikuwa huyu Amos Barasa ambaye hii leo tumekutana naye. Watu wamekuwa na wasiwasi, wanajiuliza kweli ameenda wapi? Ni kweli aliuawa ama bado yupo? Ni ndani ya Culture Hub TV katika kipindi hiki cha Sanaa Times. Pengine Amos, kwa sasa hivi unajishughulisha na nini mbali na mziki sasa?
Sahi kando na muziki, ndugu yangu, kuna miradi nafanya biashara yangu tu ya kuniendelesha maisha. Unajua sisi wasanii huwa sana sana tunakulia kwa talanta, kwa kuenda kuperform, kufanya mashow nini, lakini mambo ya corona ikafanya wasanii turudi pia tujue kazi zingine, na si ati hatusijui. Sisi tulijifunza kazi fulani, nashughulika na mambo ya welding, nashughulika na mambo ya carpentry, niko na workshop zenye nafanya kazi hapo. Nyumbani nayo tunashughulika tu na ukulima, kupanda mboga, kupanda nini, ili tupate kumi, ndugu yangu, mtoto aoke aende shule.
Bila shaka yani nisemeje kwamba nimehuzunika kidogo kuona kwamba wimbo wako ambao ulivuma sana Bindu Bichenjanga, lakini mpaka leo unaishi unavyoishi hivi. Sikutarajia kabisa, kwa maana kuna watu huku nje wanajua kwamba wewe ni mtu tayari mamilionea. Zinaingia tu kwa sababu uliimba wimbo mzuri. Na tukiangalia pengine safari yako ya mziki Amos, mziki wako umeanza lini na umeanzaje?
Mimi safari ya muziki ndugu yangu nilianza mwaka wa 2007. Nikiwa nimetoka shule, nikawa sasa na roho ya kuimba. Hapo 2007 nilikuwa naanza sasa kuimba, nikarekodi wimbo ya ukimwi. Wakati ile ilikuwa ukimwi, haikuwa corona. Na nikashikana na madaktari fulani masios, nikawa natembea nao nikiwaimbia, nikiwatumbuiza hivyo. Tukakucha 2009, 2010 na 10 ndio nikahama Bungoma, nikakuja kuishi Trans Nzoia.
Na ninaishi huku kwa sababu ya muziki. Siishi huku kwa sababu ya biashara yoyote. Huku Trans Nzoia najulikana kwa sababu ya muziki. Niko na fans wangu wale mtu ako na sherehe ako na nini, huwa wananiita nikawatumbuiza. Hata wamama wa mikanda wananijua. Sasa hiyo tu ndio huwa inanisukuma mpaka nimeishi Trans Nzoia na nimekaa huku na nimefurahia huku sana.
Ule wimbo wako wa kwanza wa ukimwi unaukumbuka? Tukumbushe kidogo.
Dunia hii ni mbaya mama, dunia hii ni mbaya. Usipokongwa na kari, utakongwa na ukimwi. Dunia hii ni mbaya baba, dunia hii ni mbaya. Usipokongwa na kari, utakongwa na ukimwi. Kweli niseme nini ndugu, kweli mutembe mujihatari, ili maradhi ni mbaya sana. Kweli ndugu mujichunge.
Wow.
Hiyo wimbo nilitoa 2007.
Hivi katika mziki unasema kwamba unajivunia nini kama msanii, mwimbaji?
Kwa muziki, kitu kwanza chenye najivunia, mimi nikiwa msanii, mimi ninaweza ishi mahali popote. Na ninapolala kesho Mungu anajua pahali nitaenda kuimba. Hiyo tu.
Pengine mpaka sasa mziki umekusaidia uka achieve nini kwa maisha?
Muziki imenisaidia pahali nimekaa kwa hii point moja, nilitoa kwa muziki. Nilinunua hii muziki hii point unaona, ona najaribu kujenga ni muziki. Muziki inafanya familia yangu, watoto wangu wanasoma, wako shuleni, karo, kila kitu, hakuna ati mtu yoyote haezi lipia mtoto wake karo. Na kwa pitia shule ama kwa pitia elimu, hakuna mtu yeyote mwenye anaweza kubali mtoto yake akuwe mkia. Sasa hiyo ni mbio ya kujaribu kila mtu mtoto asome. Na hiyo tunajaribu tukilipa karo. Muziki hiyo ndio ilifanya nimefika pahali nimefika. Na nikiongea mengi ndugu yangu, hatuwezi maliza.
Kwa hivyo mziki umekuinua sana. Unaweza ukapenda mtoto wako pia akuwe msanii kama wewe?
Mimi niko na challenge. Mtoto wangu, mimi nimekuwa msanii na nimepitia mazito. Kwa ajili ya msanii, nimepitia mazito sana. Na mtoto mwenye atakuwa na roho ya kukua msanii, huyo atarudi kwa mguu yangu na yeye atafuata, nitakuwa nimemtengenezea njia, hawatamuibia vile mimi wameniibia. Lakini ningependa watoto wangu wasome wakuwe madaktari, wakuwe yani watu wakubwa, ili kwa muziki hata mimi nikiwa hapa mmoja wao akiwa msanii, lawyer, yani lawyer akuwe ndugu yake, daktari akuwe ndugu yake, ndio wakusapoti hii sasa muziki iendelee, sababu siwezi sema talanta yenye Mungu alinipea ninyime mtoto yangu, lakini ninataka tuongeze masomo kiasi.
Masomo kitu cha maana sana. Kwa sasa hivi pengine unapanga nini kimziki? Tutarajie wimbo next lini?
Hii mwezi vile naanza hivi kuna ngoma nafikiria kufanya. Na hiyo ngoma saa hizi siwezi sema, sijui nawaambie naenda kufanya hivi, naomba naenda kufanya hivi. Kuna wakora, lakini inakuja, watarajie tu fans wangu, mkiiona mtakuwa mumeniona.
Nataka umwambie msanii ambaye anakutazama hapa ndani ya Culture Hub TV, ujumbe ambao unaweza kumwambia msanii kulingana na content yake anavyocompose nyimbo zake, mambo na piracy ziko pale, nataka umueleze sasa.
Nataka kuambia wasanii wenzangu upcoming, hata si upcoming, hata wale tulianza nao, nataka kuwapea kitu moja yenye mnatumia. Kabla hujaandika muziki yako, hujaanza kuandika mistari, pika hesabu kabisa, usikize muziki 70% za zenye zimetoka zile mpya.
Ili ukifanya muziki yako isikuwe inashikana na muziki ya yule mwenye ametoa. Sababu sisi wasanii tumefika mahali tumekosa manyimbo, lakini tuko na pesa ya kurekodi. Kila saa naenda studio kurekodi, kila saa naenda kwa studio kurekodi, lakini vitu yenye anaenda kurekodi ni ile ilirekodiwa, ni ile msanii mwingine aliimba, yeye anaenda kurudia. Na hata ukichunguza hata yeye na hiyo mtu hata hawachuani, lakini yeye amerudi kuimba. Sasa nataka, ukitaka kuunda muziki yako, unda muziki yako kwa kusikiza muziki ya wasanii wengine wote, ili ukipanga idea yako usikuwa umekopi mtu maneno yake, ama usikuwa umekopi mtu waya zake zile tunaimba. Lakini muziki ni muziki, bora mtu amerekodi muziki, muziki inakuanga tamu. Lakini tumefika mahali msanii huyu amerekodi muziki Kitale, huyu amerekodi Bungoma, huyu amerekodi, na wakipeleka kwa redio, kila muziki hiyo ikiimba unafikiria ni huyu mwenye aliimba, inafikiria. Sasa hata misemo ni yenyewe. Sasa watu wameshindwa kukuwa na idea ya kupanga muziki. Na kama hauna idea ya kupanga muziki, kuja tupange collab, tuendelee.
Collab naam. Bila shaka ujumbe mzuri, kama unataka huna idea, panga collab, usiibe idea ya mwenzako. 2017 wakati kulikuwa na Ben Githae upande wa Central akiimba Uhuru Ruto tano tena, Western Region ilikuwa na Amos Barasa. Fanya comparison ya wasanii wote wawili, alafu utakuwa unajijazia wewe mwenyewe. Amos Barasa ndiye huyu leo hii ambaye alifanya hitmaker ile, yani yeye ndo hitmaker wa Bindu Bichenjanga. Amos, nataka uongeleshe mwanasiasa ambaye anatumia nyimbo za wasanii tukimalizia.
Nataka kuambia waheshimiwa wetu hawa, sisi inafaa waelewe, wao ni waheshimiwa na sisi ni raia, ni watu wao, na sisi ndio watosi wetu, sisi ndio tunawatuma waende wakuwe huko watusimamie. Inafaa wakumbuke sana wasanii wenye tunatembea nao tukiwatolea wimbo. Wewe utatembea na kutembea nyumba kwa nyumba ukiuliza kura, baada ya msanii amekuimbia wimbo kila mtu amesikiza. Ni msanii ndiye amefanya wewe umepita ama umepata hiyo kura. Baada ya kutoa kupita, haki zetu hatupati. Unaenda mahali, unafika huko, unatuona sisi kama matisho. Saa hii wasanii, msanii mwingine alipikwa kofi mpaka mimi nikahisi uchungu, nikafikiria ni mimi. Sasa vitu kama hiyo, waheshimiwa, kweli vyenye mnafanya si mzuri. Lazima hata kama uko na deni ya msanii mlipe tu polepole kuliko aende kwa kamera. Na sisi saa hii tumekuwa wajinga, lakini saa hii tumekuja sasa, utaona ujinga yetu yenye tutafanya. Tutahakikisha yule mheshimiwa anaenda kwa kiti lazima ajue masilahi ya msanii kwanza.
Asante. Bila shaka tumekuwa naye Amos Barasa akielezea huyu ndo hitmaker wa Bindu Bichenjanga. Mtazamaji, nasema asante sana kwa kuungana nasi ndani ya Culture Hub TV na hii ni Sanaa Times. Mimi naitwa Papa Tony, hadi wiki ijayo. Lakini najua kuna mtu ana doubt kama kweli huyu ndiye aliimba Bindu Bichenjanga ama tuna kuenjoy. Amos, hebu adhibitishie kabisa kwamba wewe ndo ambaye uliimba Bindu Bichenjanga.
Kama beka, kama beka. Amos Barasa, Bindu Bichenjanga hakuche bali yabange kayomba boleleko bindu bichenjanga zilone kumuzinywe enywege muboleleko mukhoya mukhebulile bindu bichenjanga zilone kumuzinywe.
Bolile dijitali, bindu bibatilika,
Bindu bichenjanga zilone kumuzinywe.
Nolumuyinda yeto mutambi wase,
Bindu bichenjanga zilone kumuzinywe.
Nolumuyinda okachako mumanani,
Bindu bichenjanga zilone kumuzinywe.
Noluwo mwami wasaba chikura.
Na bila shaka tumekuwa naye Amos Barasa aka Bindu Bichenjanga ndani ya Sanaa Times hapa ndani ya Culture Hub TV. Kwa hivyo hakikisha kwamba kupata content ya aina hii, unahakikisha kwamba pale chini ya screen yako ukiangalia, kuna button ile ya subscribe Culture Hub TV, unatafuta una subscribe, na pia usisahau kumpatia support msanii Amos Barasa aka Bindu Bichenjanga. Yeye pia kwenye YouTube anaitwa Amos Barasa. Hakikisha kwamba unapiga subscription kama njia moja ya kumuinua na kusupport kazi zake. Asante sana kwa muda wako mtazamaji, hadi Ijumaa ijayo. Kwa heri, mimi naitwa Papa Tony.
Balebe mukhaya mukhebulile. Bindu bichenjanga. Bindu bichenjanga silone kumusinywe. Ewe noli nenasyo. Okhachekho tamba. Bindu bichenjanga silone kumusinywe.